Have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Jambo, Wanakuita nani?
Sijambo bro. Naitwa John Issa.
John Issa.
Yeah.
John Issa ni nani?
John Issa ni msanii wa nyimbo za Injili, based in Mombasa, na zaidi ya yote nimeokoka.
Mhm. Mhm. Umeokoka.
Yeah, that is very important.
Tupe historia yako kidogo.
Kimziki, kimaisha.
Tuanzie na maisha kwanza. Na nikurudishe nyuma kama miaka 10 iliyopita.
Maisha miaka 10 iliyopita. Miaka 10 iliyopita nilikuwa wapi?
Mm.
Nilikuwa Narok.
Mhm.
Nilikuwa Narok pale katika mishemishe zangu za maisha.
Ukifanya shughuli gani?
Nilikuwa nafanya biashara.
Biashara gani?
Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza kuni za kupika chang'aa.
Ah, chang'aa tena na umeokoka?
Sikuwa nimeokoka.
Sasa ilikuwaje?
Nilitoka nyumbani kwetu, kama kwetu ni kule upande za mpakani wa Kenya Tanzania hapo Sirari.
Kwenu ni wapi? Aha.
Nilitoka kule nikafika Narok, baba alipoaga, sasa nikafika pale, mam tukabaki na mam peke yake.
Mhm. Mhm.
Sasa ikawa kwamba mambo haendi fresh sana.
Mm.
Nikamwambia mama acha nitoke kama kijana wa kiume nikajitume tume kidogo nione vile hali itakavyokuwa.
Mhm. Aha.
Sasa nilipofika pale nikawa naenda course fulani, nilikuwa naenda kufanya course ya mechanics.
Mhm.
Lakini sasa kwa sababu ya tatizo ya hela ikawa kwamba sikuweza kumaliza.
Mm.
Sasa pale ndo nikaanza kutafuta biashara, nitafanya vipi?
Mhm.
Ile biashara ambayo naweza fanya ambayo haihitaji capital.
Mhm.
Ushaona?
Mhm.
Sasa ile ambayo ilikuwa naweza fanya kwa urahisi ilikuwa ni hiyo. Nilikuwa nakata kuni, napelekea madha fulani hapa alikuwa anapika chang'aa.
Mhm.
Yeye anapika chang'aa ikifika jioni masaa za usiku usiku, shauza, haya mimi naendea do zangu pale.
Eh. Okay, so ilikusaidiaje hii biashara ya kuuza kuni?
Haikunisaidia, maanake mapato ilikuwa kidogo sana, haingeweza kunikidhi kama kijana.
So ukafanya nini ili uweze kuprogress?
Nikawachana nayo, nikapata job kwa prison.
Aha. Aha.
Nikaajiriwa pale, nikawa napika wafungwa sima pale na kuwasagia unga Narok prison.
Narok. Aha.
Nikawa pale, hiyo pia haikufanya.
Aha.
Nikaachana nayo.
Aha.
Nikaanza kuuza mtumba.
Aha.
Pale pale tu Narok. Sasa ikawa natembea kwa mabaa hivi hivi nauzia wadada, nilikuwa nauza hizi maspag top na mapedal pusher.
Aha.
Zile nguo ambazo wale watu ambao wanaweza vaa ni kama wale wadada ambao wanapatikana kwa baa.
Okay.
Sasa kawa nazunguka zunguka pale kuwauzia uzia, haikuwork.
Aha. Zote unajaribu zinafeli kwa sababu hazikidhi mahitaji unayotaka.
Zina fail bwana. Sasa unaona. Sasa mother pia nisubiri kule nyumbani wananiambia, basi kama imeshindikana rudi, ushaona eh?
Ehe. Ehe.
Njoo nyumbani hapa kuna ng'ombe, kuna nini, utajianza anza kidogo kidogo uone kama maisha itaweza kuwa poa.
Mhm.
Lakini kwa sababu nilikuwa nishaamua kutoka, nikasema acha tu nitoke.
Naam.
Nipo kwenye, as in niko mjini na najua tu mambo yatajipa.
Mm. Naam.
So katika hizo harakati, yani nilifanya vitu vingi, nilifanya vitu vingi sana mpaka wakati ambapo naja kuokoka.
Okay.
Sasa baada ya kuokoka, nilikuwa nadhania kwamba sawa, nikishaokoka pia mambo yatakuwa mazuri.
Naam.
Ushaona eh?
Aha.
Kuna ile mentality ambayo mtu anakuwa naye, ukishaokoka leo, kesho unabarikiwa, Mungu atakufanya nini nini.
So wewe uliokoka kwa sababu ulikuwa unataka life yako ichange. Mafanikio, upate hela vizuri, ama ulikuwa unaokoka na azma gani kichwani?
Hapana, kuokoka kwangu ilikuwa ni uamuzi.
Ilikuwa ni wito kiukweli kabisa.
Yeah, ilikuwa uamuzi manake nili crusade tu nilisikia mahali.
Mm.
Watu walikuwa wamekuja na crusade mahali, akawa wanapiga mziki pale.
Eh.
Sasa kilichonivutia haswa ni mziki.
Mziki.
Mziki pale.
Aha.
Sikuwa na mtazamio kwanza la kuokoka. Sasa mziki ndio ilinivutia kwenye crusade.
Okay, walikuwa wanaimba.
Ushaona? Walikuwa wanaimba, walikuwa wanacheza ngoma sana.
Ehe.
Sasa ile mziki ndio ilinivutia. Sasa kwenda pale siku ya kwanza Friday, Saturday, Sunday nikawafuata kanisani.
Mombasa hiyo.
Pana bado niko Narok.
Ehe.
Nikawafuata kanisani. Mahali ambapo walikuwa wanaenda kufanyia ibada.
Naam.
Sijua crusade huwa yaanza Friday, Saturday, Sunday wako kanisani, alafu Sunday jioni kutana kwenye ground.
Eh.
Sasa mimi nikawafuata pale kanisani. Sasa katika ile harakati nikaboeka kweli na wapigi mziki, mahubiri mengi nini nini, lakini sasa kumbe yani Mungu tu alikuwa na sababu yangu kwenda pale. Maanake mimi peke yangu ndio niliokoka kwa hiyo crusade nzima.
Hey!
Mimi peke yangu. Nakumbuka huyo pastor alikuwa ametoka hapa hapa Nairobi, alikuwa anaitwa Irungu. Mimi peke yangu ndio niliokoka hapo kanisani, kanisani ya Pefa Church pale Narok.
That was your turning point.
That was my turning point.
Ya baada ya kupitia hayo changamoto yote zote hizo, ukaenda pale kwenye crusade, you're the only person ambao get saved on that day.
Yeah. Yeah.
What happened? Maisha yako yalibadilika baada ya kuokoka?
Haikubadilika instantly, lakini ilichukua muda.
Mm. Mm.
Ilichukua muda sana ndo mambo yaje kubadilika yani.
Mhm.
Yeah, ilichukua muda.
So mabadiliko yalikuwa yapi ambayo yalikuja wakati alipokuja?
Mabadiliko ambayo alikuja, yani ambayo naweza sema ni kwamba kuna kazi nilikuja kupata.
Mhm.
Nilikuja kupata kazi kwa kampuni fulani hapa inaitwa Bantuzi.
Mhm.
Nilikuwa nafanya kama mtu wa mkono. Yani nilikuwa nafanya kwa mjengo.
Mhm.
Yule mzee alikuwa na deal na mambo ya contractors.
Mm.
So mimi nikawa kwamba nilikuwa nafanya kama mtu wa mkono kwa ujenzi, kazi ya mjengo yani kwa ufupi.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa katika ile harakati ya kufanya kazi pale, kazi ya mjengo, ndo watu wakija kutengeneza hizi magrills za chuma nini, unajua sasa nilikuwa nimejifunza hiyo kazi.
Mm. Naam.
Sasa nikamueleza yule mzee, mimi pia huwa nafanya hii kazi. Sema unafanya hii kazi vipi na wewe unafanya kazi ya mjengo, hata naona wewe ni mtu wa mkono.
Mhm.
Nikamwambia basi nafanya. Sasa nilikuwa na uwezo wa kufanya maana nilikuwa nimejifunza.
Na ulikuwa kweli una uwezo? Okay.
Yeah.
Ehe.
Sasa yule mzee akaniambia basi kesho usije huku kwenye mjengo, njoo kule kwenye kampuni.
Ehe. Eh. Ehe.
Alafu nikupeanie kwa jamaa fulani ambaye anadeal na mambo ya vyuma na nini na nini, tuone uwezo wako uko vipi.
Ehe. Ehe.
Sasa nikaenda kesho yake, sikuenda kwenye mjengo, sikuraukia kwenye mjengo, nikaraukia kazini kule kampuni.
Ukaenda kule kwingine. Ehe.
Sasa nikapata kazi pale, nikaanza kwanza kama mtu wa mkono wa huyo fundi wa kuchomelea sasa.
Ehe. Ehe.
Baadaye kama baada ya miaka 2 sasa mambo yakajipa, nikawa fundi.
Eh. Ukawa fundi.
Nikawa fundi.
Okay.
Sasa pale ndo maisha ilianza kubadilika. Sasa pale ndo nilianza kurekodi.
All right. So ulijipata vipi Mombasa?
Mombasa nilikuwa nimeenda kesha.
Mm.
Nilikuwa nimeenda kesha, nilikuwa nimealikwa na rafiki yangu moja.
Mhm. Mhm.
Akanialika kesha, mimi nikafunganya viatu zangu nikaenda kesha perform, nikamaliza.
Eh.
Sasa unajua kesha ni Friday.
Sasa hiyo ushaanza kuimba?
Nishaanza kuimba, nimefanya albamu yangu ya kwanza of which nilijirekodia mimi mwenyewe.
Eh. Ehe.
Huwa nacheza keyboard.
Okay.
Nilijirekodia kwa keyboard wakati ule kulikuwa na hizi ma diskette, wazijui wewe.
Yeah, unaingiza alafu unarekodi.
Naingisha kwenye keyboard alafu wajirekodi pale, warekodi ma beats nini nini kila kitu. Sasa mimi nilijifanyia.
Okay.
Sasa hiyo ngoma ndo nilienda nayo kule.
Eh.
Nilikuwa nimeenda kuimba worship kwa kesha.
Ehe.
Aya, Friday nikapiga tukamaliza, jamaa wakafurahia wakaniambia basi haina haja urudi kesho, urudi kesho tena saa tu naro.
Eh.
Kwa hiyo fanya hivi kama mpaka Sunday tutafute mahali hapa Mombasa sasa uperform kwa church.
Mombasa sasa. Mm. Mhm.
Wakanitafutia.
Mhm.
Mimi nikaperform church.
Mhm.
Nikaona basi hao watu wamenipenda, wamependa muziki wangu, lakini sasa sina CD, sina nini, sina nini, alafu sasa muziki wangu pale uwezo wangu wa kulipwa kuperform bado pia haikuwa imefikia.
Okay.
Sasa mimi nafanya kujituma tu, alafu namtumikia Mwenyezi Mungu, ushaona.
Naam.
Sina ile azma ya kwamba nipige alafu nilipwe.
Mm.
Mimi nitaenda, mkinipenda chenye mtanipa sawa, msiponipa well and good.
Eh. Ehe. Naam.
Nikapiga Sunday nikarudi tena Narok mwanzo.
Mhm.
Baada ya kama mwezi hivi nikapata mwaliko mwingine Mombasa bado ya concert.
Ehe. Mombasa bado. Eh. So hivyo ndo ulivyokuja baba baadaye ukahamia.
Ndio nikahamia. Sasa hiyo concert nilipopata, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza.
Eh.
Tulikuwa perform pale na Jimmy Gait.
Okay.
Yeye ndiye alikuwa guest.
Okay.
Na nikaitwa. Sasa hiyo ndio hapo sasa ndio nilihamia Mombasa kabisa.
All right.
Yeah.
Wokovu uko namna gani?
Wokovu ni mzuri, tena ni mtamu.
Mhm. Mhm.
Lakini lazima ujue as in sababu yako ya kuokoka ni nini.
Naam.
Ushaona?
Ehe.
Maanake ukiokoka na nia fulani, huenda ikawa kwamba inaweza kosa kuwaka.
Ehe. Kwa mfano, ukisema kwamba kwa wale ambao wanaokoka wakiwa na nia ambao sio.
Ukiokoka kama sasa hapo nyuma kidogo, ulikuwa unafikiria ukiokoka leo maisha yako yatabadilika instant.
Ehe.
Yaani wewe kama ulikuwa hustler, ukiokoka tu leo, kesho utabarikiwa, Mungu atakubariki, mambo yatanyooka, mambo yatabadilika.
Mambo yatanyoka.
Kama ni biashara yako unafanya, ukiokoka leo, kesho wateja watamiminika.
Sio hivyo.
Sasa sio hivyo. Maanake wokovu ni wako, yaani ni lazima ni wewe wajiangalie wewe na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Uhusiano wako na Mungu mwanzo. Uwe mtu wa kusoma Biblia, yaani uwe mtu wa kusoma neno.
Mhm. Ehe. Ehe.
Ushaona? Maanake kupitia kwa kusoma neno utajifunza mengi.
Ehe.
Utajua kwamba msingi wa wokovu uko kwenye neno la Mungu.
Okay.
Maanake Mungu ndiye atakuongoza. Sasa katika kusoma ile neno utakupata kujua ahadi za Mungu kwako kama binadamu ama kwako kama mwokovu ni nini.
Ehe.
Mungu ameniahidi katika neno lake kwamba atanibariki. Atakubariki vipi? Atanibariki nikifanya hivi na hivi na hivi. Maanake katika neno la Mungu pia kuna masharti, kuna sheria.
Ehe.
Ushaona?
Ehe.
Mambo kama hayo.
Okay, kwa hivyo ni vizuri mtu kuweza kujua lengo la kuokoka.
Yeah. Lengo lako la kuokoka ni nini?
Je, unaokoka kwa sababu tu unataka kuokoka ili upate jina, upate mafanikio?
Ah ah. Ah ah.
Kama ni msanii unataka kuokoka ili uhit?
Acha. Ah ah. Haiwezi kuwa hivyo, haifai kuwa hivyo.
Haifai kuwa hivyo. Na lazima uwe unakula, unasoma kitabu kama chakula chako ambacho kitakuongoza.
Kabisa. Maanake pale ndo kuna ahadi. Na sasa Biblia inasema kwamba Mungu anaangalia neno lake ili apate kulitimiza. So any prayer ambayo unafanya lazima iwe according to the word of God.
Okay.
Very important.
Lazima iwe according to the word of God.
According to the word of God.
What do you mean by prayer lazima iwe according to the word of God? For example?
For example, in the book of Jeremiah, siwezi nikakumbuka nini, but kuna place inasema kwamba yani Mungu hufuatilia neno lake akapate kulitimiza.
Si maneno yako mwenyewe kama mwanadamu unayoomba wewe. So if you pray, pray according to the word of God.
Okay.
Pale ndo Mungu atatimiza maombi yako kama mwokovu.
Okay.
Yeah.
Kwa mfano ombi lako la leo lilikuwa gani mtu wangu?
Ombi langu la leo ilikuwa nilipoamka niliambia Mungu mwanzo anipe afya nzuri leo, alafu anipe kibali ninapokwenda kila mahali ambapo nitaenda, alafu anilinde.
Aha. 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 Mhm. Akulinde.
Yeah.
Alright. Vizuri kumweka Mwenyezi Mungu mbele kwa lolote na utafanikiwa zaidi kwenye.
Aha.
Najua kwamba pia una kauli ambayo ungependa kuwapatia. Ni lipi unalo?
Ni kweli. Okay, la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii.
Mhm. Mhm.
Nashukuru pia kwa kunipa mwaliko.
Mhm.
Na mwanzo tena kabisa nashukuru mafans wangu yani wa social media.
Mhm.
Wamekuwa wakinipa support sana sana.
Mhm.
Nashukuru sana kwa umbali nimefika, wamechangia pakubwa.
Mhm.
Na nachoweza kusema ni kwamba niko na wimbo mpya ambayo inaitwa Siku Yako, ambayo ni experience yangu ya maisha ambayo nimepitia.
Mhm. Mhm.
Ndio nika come up na hii song kwamba siku yako yaja, yani utamulikiwa, utaona mwangaza tena.
Mhm. Mhm.
Wakati ambapo unaona kwamba mambo hayaendi, yani mbele nyuma upande, vitu havisongi.
Mhm. Mhm.
Kuwa tu na subra.
Siku yako yaja.
Siku yako yaja, utamulikiwa, utaona mwangaza tena.
Mhm.
Yani Mwenyezi Mungu atakumulikia.
Okay.
Utaona mwangaza tena.
Usikate tamaa kwenye maisha kama alivyokuambia siku yako inakam.